Upendo haupo katika namna ya kimwili. Halo? Upendo haupo katika namna ya kimwili, haupo katika namna ya kihisia, haupo katika namna ya muonekano wa nje, kwa sababu upendo hauonekani.
Hello.
Upendo asili yake ni rohoni, moyoni. Upendo upo katika roho, upo katika moyo. Wapo watu ambao waliingia katika ndoa kwa sababu ya kuongozwa na mambo ya nje. Wapo watu ambao waliingia katika ndoa kwa sababu ya kuongozwa na hisia na miemko. Hisia zilipoisha, miemko ilipokatika, yale mambo ambayo yaliwavutia na kusema ya kwamba nimempenda yalipotoweka, upendo nao ukatoweka. Umpende mtu kwa moyo wako, sio kwa sababu ya vigezo ambavyo unaviona. Ukimpenda mtu kwa sababu ya vigezo, kwa sababu ya fedha, ukimpenda mtu kwa sababu ya mali, ukimpenda mtu kwa sababu ya weupe, ukimpenda mtu kwa sababu ya weusi, siku akijichubua maanake upendo umeisha. Usimpende mtu kwa sababu ya muonekano au kwa sababu ya mambo ya nje. Umpende mtu kutoka ndani ya moyo wako. Ndio maana unapotaka kumtafuta aliye wa kweli, aliye wa kwako, ambao Mungu amekupa, unashauriwa kuwa kwa jinsi ya roho, kufanya matendo ambayo yanaongozwa kwa jinsi ya roho, kuomba na kufunga, ili isiwe mwili. Usimtafute ambaye mchumba au mke au mme kwa jinsi ya mwili, awe kwa jinsi ya roho.
Oh yes. Come on, prophet of God.
Wapo ambao walienda kwa namna hiyo, alafu leo hii hawapo. Acha moyo wako mtafute yule ambaye unampenda. Pende mtu kwa moyo wako. Akikuuliza umenipendea nini, mwambie hata sijui, ila moyo wangu umekupenda. Yes, ukimwambia nimekupenda kwa sababu ya shepu, siku shepu ikiwa haipo, maana upendo haupo, na yeye atakuwa anajua na atakuwa hana confidence ya kuwa pamoja nawe. Kwamba ulinipendea kwa sababu ya fedha, leo hii sina fedha, maana yake ule upendo haupo. Au unajua nilikupenda kwa sababu nimekupenda kwa sababu una kichwa kikubwa. Siku Mungu akifanya muujiza kichwa kikapungua, maana yake upendo asili yake ni ndani, moyoni. Sema moyoni. Sema moyoni.
Moyoni.
Ndio maana Mungu haangalii nje, anaangalia wapi?
Moyoni.
Moyoni. Ndio hivyo hivyo upendo unaangalia wapi? Moyoni. Ukitaka kumpata mchumba wa kweli, mke wa kweli, mme wa kweli, acha moyo wako mtafute, kwa sababu upendo unajua kutafuta upendo mwenzie ulipo.